Karibu tena mtazamaji, leo tunaangazia mikataba ambayo inatiwa saini baina ya Kenya na mataifa mengine ya ng'ambo na iwapo italeta faida humo nchini au ni mzigo ambao Wakenya wanajilimbikizia. Moses anasema asante kwa kumleta mchanganuzi matata Mark Bichachi. Anafurahi kukuona. Mwingine anasema ni vyema mwaliongelea hili jambo, langu ni kuwahakikishia Wakenya wasiogope, mambo yanaenda kuwa mema. Rais anafanya kazi nzuri, naomba tu Wakenya wajifunze jinsi ya kusafirisha bidhaa zao kuelekea mataifa ya nje, hasa kupitia AGOA. Kisha watakuja kuona faida ambazo zinatokana na mikataba ambayo inatiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta. Mwingine anasema ni Koech Ronald Tuitoek kutoka Kabarnet anasema wakiona hawatafaidika, nadhani hapa anamaanisha Kenya, watajiondoa tu. Mwingine anasema ziara ya May ni faida kwa sababu ukiangalia China kila kitu wanatoa kwao, faida inarudi kwao. Mwingine anasema utangamano mkubwa zaidi na Kenya unastahili kuwa na mataifa ya magharibi, na tunafurahia ile handshake baina ya Theresa May na Uhuru Kenyatta na tunaipongeza. Mwingine anasema ni Muhindi Tiberius kutoka Malakisi, ni swala ambalo linatugusa kama Wakenya na Kenya kunawiri na kuimarika kibiashara na usalama. Tunakaribisha sana, tunakaribisha mambo hayo sana. Mwingine anasema mikataba ambayo serikali ya Kenya inafanya na nchi zinazoendelea kiuchumi, zilizoendelea kisiasa na kijamii ni kufaidi nchi hizo, kwani serikali iliyoko mamlakani kwa sasa ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ni kana kwamba inaamini katika kukopa na kuagiza bidhaa za kimsingi kutoka nchi hizi, ilhali Wakenya wenyewe wanaweza kuzalisha na kujihakikishia soko lao vile ilivyofanywa wakati wa utawala wa Mwai Kibaki ambapo Wakenya walijitegemea kiuchumi bila ukoloni mambo leo. Mwingine anasema jambo, mikataba inayoendelea kuwekwa baina ya mataifa ni sarakasi tu, haihusu mwananchi kwa vyovyote. Maisha ya Mkenya itazidi tu pale pale. Hii ni mikataba tu baina ya Ikulu. Hata Obama alikuwa hapa. Kenya ni ile ile na viongozi wa fisadi wanazaliwa kila siku. Huyu ni Dan kutoka Kayole. Mwingine anasema tunakaribisha hata kama ni shilingi trilioni 100, mradi tu pesa hizo zitumike vyema na kusiwa na ufisadi. Huyu ni Mark Nyikuli akiwa Nakuru. Na labda nitarudi kwa lile swali, nafasi ya mwananchi ni ipi katika mikataba ambayo inatiwa saini? Labda nije kwako kisha Mark atachangia.
Nafasi ya mwananchi ni kama nilivyosema siku zote, mkataba unakuja na maelewano, na hayo maelewano ukiwa umejipanga vizuri inaleta maslaha. Ni kwamba sisi tutakuwa tunaagiza tukiagiza na sisi bado tunarudi tunawauzia. Sasa ni tuangalie, tuchangamke zaidi, tuangalie yale ya muhimu ya kuwasukumia kule, maana wametuwekea mlango wazi sasa. Wametuwekea mlango wazi. Sasa kwa hivyo kama tulikuwa tunapeleka tani 10 kama alivyosema mchangano nani mmoja hapo commentator kwamba sasa tuongeze tuone kama tutapeleka tani 20 ili kusudi ile volume yetu ya export ipande, na ikipande itakuwa ina maslaha na sisi automatically. Because ukiangalia Kenya inakuwaga ina katika export ya Kenya to British ni kama takriban bilioni 30 kwa mwaka. Sasa unaona kwa hii milango kuwa imefunguliwa saa hii, tunafaa tuongezee hata kama itafika 50 bilioni 60. Sasa ile faida itarudi wapi? Kwa mwananchi wa Kenya, ina trickle down. Baada ya serikali imepata zile ushuru zake, lakini bado pale chini itafika ile shilingi pale chini.
Na labda ndio hili swala la wakulima wa miraa kule Meru na wafanyabiashara wanasema kwamba kwao la muhimu ni soko hilo lifunguliwe, kwa sababu marufuku ilitolewa ya usafirishaji wa miraa kuelekea kule ng'ambo.
Mulewe.
Ni mojawapo ya bidhaa ambazo wanasema ni bidhaa za kibiashara ambapo soko hilo linastahili kufunguliwa. Je, unaona hivyo? Ama ni bidhaa za aina gani tu ambazo zinaweza kufaidi taifa zinapopelekwa katika mataifa hayo?
Nadhani sisi kama Wakenya tuna kichaa kidogo, na saa zingine tunaongea mambo ambayo hatuoni, sioni kama tunafikiria kitimamu. Sababu kama yule mkulima wa miraa anajua kwamba wakati ambapo market ya Uingereza ilikuwa wazi, walitengeneza hela.
Ope.
Ni vipi sasa wewe kama Mkenya ukaketi chini ukasema kwamba hii mkataba haitusaidii? Inatusaidia kwa sababu wewe ukiwa umejipanga, uko na shamba lako la kahawa na shamba lako la French beans, uko na biashara yako kutengeneza zile bidhaa ambazo zinahitajika na AGOA, basi utanufaika.
Majani chai
Lakini ukikaa nyumbani kimalamala, ukae chini unangoja mtu akupigie simu akwambie, banangu we, mimi ni State House hapa, nimefanya biashara, njoo ukachukue, basi wewe ni mjinga wa kupindukia.
Na labda nadhani si vizuri kuwaita wajinga, labda ni kutojua, na ndio sababu labda nyinyi kama wachanganuzi wasomi mnafaa kutuelimisha mtu anastahili kufaidika vipi.
So kwa hiyo ndio nakwambia, ndio nasema kwamba kama sisi wa Kenya tujue kwamba milango imefunguka. Milango imefunguka ikasema kwamba sisi kama Wakenya tukitaka kupeleka mambo Marekani, tukitaka kupeleka vyombo Uingereza, basi tuko na ile ambayo inaitwa tax free status. Inamaanishaje? Inamaanisha mtu ambaye anatoka nchi nyingine akileta bidhaa zake kwa shilingi 50, na wewe leta yako kwa 50. Yako utauza kwa 50, yake atauza 50 na tax juu yake. Atakuwa anauza kwa bei ghali zaidi kushinda wewe kama Mkenya. Kwa hiyo mlango imefunguka. Na ni kweli kwamba Rais Uhuru Kenyatta lazima aongelee mambo pia ya watu ambao wanapanda miraa, na si katika Uingereza, pia ni bara Ulaya mzima, kwa sababu ilikuwa cash crop ya maana kwa Wakenya. Lakini kwa msemo huo huo, tusiwe wale ambao tunalalia bahati na tunaziba masikio kukosa kusikia kwamba sasa hivi kama Wakenya tuna ile nafasi kubwa sana, na tusiwe wazembe na tusiwe wajinga, kwa sababu mwanzilishi wa taifa letu alisema lazima tufukuze ujinga, na nasema sasa hivi lazima tufukuze ujinga. Na ujinga ni upi? Ni tukae chini tukose kuchukua hizi opportunity kisha tuseme serikali imeshindwa. Hiyo ni jambo ambalo hatuwezi kubali litendeke. Wale ambao wana viwanda sasa hivi waache kufikiria kwamba market ni Kenya peke yake, waanze kufikiria hiki kiwanda changu kitatumaje vyombo nje ya nchi, vitatumaje vyombo kama nchi ya Marekani. Marekani iko na watu takriban milioni 400. Ukituma bidhaa zako watu milioni 1 peke yake wanunue Marekani, utakuwa na hela ngapi dhidi ya watu 44 million peke yao ambapo wako Kenya hii?
Naam.
So kwa hivyo lazima tuwe wajanja, lazima tuwe kama kaka Sungura ambao tulisoma tukiwa watoto. Tusipokuwa wajanja, basi tutalala na bahati yetu itatupita na tutakuwa tunajicheka wenyewe tukitokomea.
Na mwingine anasema jambo dada Zubeda, si jambo, ni Mohani ikiwa na nyuki.
hapo hapo dada,
Mikataba ni mizuri, lakini shida ni nchi inaporwa kila kukicha, pesa za biashara zitapatikana wapi? Mwingine anasema hii mikataba Kenya inaingia na nchi za nje si kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Haya ni madeni tu tunayojiongezea na hivyo ni mzigo kwa Wakenya. Huyu ni Engineer Maxwell Ruaka.
hapo kwamba kuna madeni tunajilimbukizia, hakuna. Katika risala yote leo mliosikia baina, katika mazungumzo baina huu bibi na Rais Uhuru Kenyatta, wapi tuliambiwa kwamba kuna deni tunapewa? Hakuna deni yote tumepewa, hakuna pesa tumepewa, tukaambiwa kwamba hii ni grant ama ni loan. Hakuna katika mazungumzo ya Marekani.
Ya Marekani ilikuwa vipi?
Sasa labda turudi nyuma, wacha kwanza tushike hapa hii ambayo iko open. Ni kwamba sasa hiso muhimu sasa hapa ni milango imefunguliwa, na hapo ndio hatutaki kuona. Hapa hakuna deni. Uhuru Kenyatta ametia agreement na waziri wake wa fedha ama wa halmashauri ya nchi za kigeni. Hakuna mkataba wote wa deni. Hapa ni mtatuuzia nini na sisi tunanunua nini kwenyu. Kile ningeomba kama Uhuru anatusikiza ni kwamba angazie hili jambo la miraa sana, kwa sababu huyu bibi ndio aliyefunga masuala ya miraa alipokuwa waziri wa ndani wa Uingereza. Na sasa alhamdulillah ndio kiongozi. Japokuwa mimi miraa kiimani yangu usitumii wala sipendelei mambo hayo, lakini ni biashara, biashara ni biashara, haituhusu sisi, inahusu wengine.
Naam.
Kwa hivyo haimaanishi pia tu nini, maana kama hii nihusu jambo ni mimi kujitenga nalo, lakini mwingine kama lina faida kwake.
Naam.
Hii soko ambayo soko huru hii, huu mlango tumefunguliwa, ni kama mgeni akija kwako akwambia karibu, umkaribishe, umpe na chai, atakula kiasi cha kushiba kwake.
Naam.
Huu mlango ni kwamba kama alivyosema ndugu yangu hapa, kuna kitu muhimu sana. Kuna paka wauzaji wa kushona hizi vikapu Which means kama tulikuwa tunapeleka tani 2 tuzidishe. Milango ni mingi, hakuna deni kabisa.
Lakini hilo swala, kwa sababu nataka tufunge hili swala la, kwa sababu anaelekea Uchina hapo kesho. Tayari tuko na madeni na Uchina. Tunajua ule mkataba alioingia na taifa la Marekani. Wengi wanaona ni mzigo tunajiongezea na hatuwezi kumudu kama taifa. Kwa sekunde chache sana naomba ulijibu hilo tukifunga.
Ningependa kusisitiza jambo fulani hapa. Jambo ambalo linafanya deni iweze kukosa kulipika ni jambo ambalo linaitwa ufisadi. Kama sisi wa Kenya tukipigana na ufisadi, tutaweza kulipa yale madeni. Na Rais Uhuru Kenyatta katika mazungumzo yake na Trump na Theresa May amesema kwamba legacy yake na msimamo wake ni atapigana na ufisadi, na hata akaomba wakasema kwamba wale ambao ni wafisadi wakileta hela zetu kule Uingereza urudishe ile hela.
Naam.
Kwa hivyo Rais Kenyatta amefanya ile ambayo inaitwa balancing.
Naam.
Amefanya ile deal ambayo inafaa kutuletea hela na kisha akaziba zile shibo ambazo hela zetu zilikuwa zinatokomea. Sasa sasa hivi kama Wakenya lazima tuwe wale watu ambao tunapigana na ufisadi, ni tuwe wale ambao tunataka kuchukua hizi opportunity na tuweze kusonga mbele na tuaminie Kenya yetu.
Naam, na tunakumbuka alipozungumza na Theresa May pale, Theresa May alihakikishia taifa kwamba atashirikiana na Kenya katika kurejesha mali za umma na pesa za umma ambazo zimefichwa katika mataifa ya Uingereza. Shukrani sana kwa muda wenu. Ni mada tamu sana ambayo tungependa kuendelea, lakini muda ndio huo umetupa kisogo, lakini tutaendelea na mjadala huu katika taarifa zetu zinazofuata. Tumekuwa na Hassan Amin ambaye ni imam na naibu katibu wa muungano wa maimamu nchini. Shukrani sana kwa muda wako. Na tumekuwa naye Mark Bichachi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.